Majina naitwa Mzee wa Saluti kwa watu wananifahamu hivyo. Leo hii tumekuja kuangalia mchezo mzuri sana kati ya Simba Sports Club na Ihefu. Kwa watu ambao wakati mara ya kwanza Ihefu ilikuwa inacheza kwa kusuasua mara ya kwanza, mpaka wakati mwingine tukaona kama inafanya nini, inashuka daraja, lakini baadaye yani wanasema waka pull up their socks, wakajongea. Na katika kujongea kwao watu kilichoshtua zaidi ni ile ambayo tunasema ni unbeaten ya mafundofundo ya watani. Baada ya hapo watu ndo wakasema kumbe Ihefu ndo ipo hivi. Mara ya kwanza hiyo. Mara ya pili Azam akaenda kwao, Azam akafanya nini? Akafungwa. Lakini kilichouma zaidi walikuwa wanasema bado Simba, ndo walikuwa wanaimba hivyo, kitu ambacho kilileta hasira kubwa kwa Simba Sports Club, tupambane nao hata leo. Na bahati nzuri sasa ndio imefikia siku nyingine ya leo. Huu mchezo ni Azam Sport Football Federation, yani FA. Na katika huu mwezi tuna game takribani tano ambazo tunasema ni heavy, ni tough. Ihefu tunacheza nao yani hapa nyumbani, FA na ligi kuu. Tukitoka hapo, yani ni mechi ambazo zipo mfululizo. Tunacheza nao leo hapa Chamazi, afu tunaenda kwao Mbarali. Baada ya hapo tunakutana na Mtani. Tukikutana na Mtani tunacheza tena ligi ya mabingwa na Wydad Casablanca, majiant tena wakubwa. Kwa hiyo naweza kusema ni mwezi ambao ni mgumu na akili yetu yote sana tumehamishia kwa huu mwezi. Kwa nini tumehamishia kwa akili yetu kwa huu mwezi? Katika yale malengo makuu ambayo ligi ambayo inapoanza timu inakuwa ina operation plan kwamba tunataka tuchukue taji hili, hili na hili na hili. Sasa basi hapa ndio sasa framework ya kuchukua taji, kwa sababu tunajua kabisa hii FA hii haina draw, ukifungwa umetoka. Kwa hiyo hii sasa ni next stage ya yale malengo yetu tuliyojiwekea, ambayo tuliweka malengo ya kuchukua kombe la FA kama hili, na kama unavyojua unapochukua kombe la FA kama hili ni lazima ushinde. Kwa hiyo sisi tunasema chochote kinachoingia kwenye nyavu ni mboga. Kwa hiyo ameingia huyo, amejileta, na ni kombe ambalo tulikuwa tunalihitaji. Hiyo ni la kwanza. La pili, tutakutana naye tena kule Mbarali la NBC Premier League. NBC Premier League bado ni kombe ambalo tunalihitaji. Tunasema it's not over until it's over. Yani haijaisha mpaka iishe, ndio tunasema hii ngoma ngumu. Lakini kwa mimi huwaga najiita Mpalestina, yani kama Tomaso mpaka dakika ya mwisho ile kwamba pointi zangu nikiangalia na za huyu ambaye ananizidi simfikii, ndio ninaweza nikatupa taulo. Lakini kwa sasa hivi bado. Lakini nikija baada ya hapo tuna operation plan nyingine ambayo tulijiwekea Simba Sports Club ni ligi ya mabingwa nusu fainali. Hapo sasa, hapo ndo ukisikia mfupa mgumu ndo huo. Na tunafanyaje ili kuvuka? Ndo hivyo, kuweka mipango sahihi, madhubuti ili kufikia lengo.
Inawezekana matumaini yako makubwa yakawa ni kwenye FA, lakini kwenye ligi kuu unaonyesha mashaka ya kupoteza kutokana na tofauti ya pointi ambazo anazo mtani wake ambayo yuko juu pale. Labda unafikiri mmewekeza vipi nguvu kuhakikisha kombe la FA mnachukua na kuachana na juhudi za kupambania ligi kuu?
Hapana, kombe la NBC bado nipo kwenye race. Kwa sababu gani? Ndio maana nimeweka neno mwishoni kwamba it's not over until it's over. Haijaisha mpaka iishe. Pitia TBC Tanzania nzima, na wataka niwakumbushe hili neno. Mnamo mwaka 2012 Manchester United alimshinda Manchester City pointi 10 huku zikiwa zimebaki game 9. Lakini the end of the day Manchester City alienda kuchukua kombe mbele ya Manchester United kwa uwiano wa magoli. Lile kombe ambalo lilikuwa linatembea angani ile, huku Aguero, unasikia mtangazaji yule Peter Drury anakuambia staggering, and jinsi ambavyo Aguero anafunga goli ile amsha amsha ile, kwamba he is won with 90 seconds with stoppage time to play. Watu wengi hawaamini, wakimwonyesha huku Ferguson, unasikia mtangazaji anasema Alex Ferguson.
Does not know where to go, does not know where to look, haelewi aende wapi, haelewi aone wapi. Ndio maana nakwambia kombe mimi bado sijakata tamaa, na kama kuna mtu wa kukata tamaa, mimi nitakuwa wa mwisho kabisa ni kuamini ile kombe mimi sichukui, yani nitakuwa wa mwisho. Ni kama ule mfumo wa history, kuna mtu alikuwa anaitwa Marcus Garvey alisema bwana, kulikuwa kuna movement inaitwa Back to African Movement, wakati wa nani watu bwana, huku kuna wazungu turudi Afrika, lakini Marcus Garvey akasema hivi, nitakuwa wa mwisho kurudi Afrika mpaka nipambanie huku mpaka watu wakomboke. Kwa hiyo naweza nikasema kwenye FA bado nipo kwenye race, tena race kubwa. Kwenye NBC bado nipo kwenye race ambayo ni ya kawaida, na katika klabu bingwa bado ngoma bado mbichi. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi hata kidogo.